Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa An-Nuur Online TV, karibu katika kufuatilia vipindi vyetu mbalimbali vinavyoruka katika chaneli yako pendwa ya An-Nuur Online TV. Na leo tupo mjini Zanzibar katika maeneo ya Michenzani Mapinduzi Square ambapo kunafanyika maonyesho ya tatu ya wiki ya elimu Zanzibar. Karibu katika banda la chuo kikuu cha Abdurrahman Al-Sumait hapa mjini Zanzibar. Tumuone mhusika hapa tueleze ni kitu gani haswa ambacho wamekuja kutuonyesha maeneo haya. Naam, jitambulishe jina na utuambie katika banda hili ni huduma gani haswa ambazo mnazitoa.
Asante sana. Mimi naitwa Madam Ulfat Abdulaziz Ibrahim, ni mhadhiri kutoka Chuo Kikuu cha Abdurrahman Al-Sumait. Tuko hapa kwenye maonyesho ya tatu ya wiki ya elimu ya juu. Katika banda letu tunatoa huduma mbalimbali. Kwanza tunatoa ushauri, kuwaelekeza wanafunzi juu ya kozi mbalimbali ambazo wanaweza kuchukua kwa mujibu wa qualification walizonazo. Lakini pia tunafanya udahili admission hapa hapa kwa wanafunzi ambao wanataka kujiunga kwa masomo ya certificate, diploma na degree. Lakini vile vile tunaonyesha kazi mbalimbali ambazo wanafunzi wetu wanafanya. Kupitia wanafunzi wa IT wametengeneza project mbalimbali. Kwa hiyo sehemu hii ni sehemu mwafaka ambao wao wanapata fursa ya kuonyesha watu kile ambacho wamekifanya. Lakini vile vile tuna sehemu nyingine ambayo wanafunzi wetu wanaonyesha kazi walizozifanya, kwa sababu katika elimu walioipata wameweza kujiajiri wenyewe, wameweza kutengeneza bidhaa mbalimbali ambazo zinawasaidia kuongeza kipato. Kwa hiyo nayo pia ni fursa ambayo wanaonyesha wanafunzi wenzao, wanaonyesha wazazi, wanaonyesha jamii ni nini wamepata katika Chuo Kikuu cha Abdurrahman Al-Sumait ambacho wao kimewasaidia kujitoa katika hatua moja kwenda hatua nyingine. Lakini vile vile katika banda hili tunatoa huduma ya matengenezo ya kompyuta. Haya yanafanywa na wanafunzi wetu ambao wamesomea masomo ya IT, na huduma hii katika banda hili tunafanya bure kabisa bila ya malipo.
Labda mwitikio wa watu ambao wanatembelea banda hili ukoje mpaka sasa ukilinganisha na hapo wale wakati mnaanza programu hii?
Kwa kweli mwitikio ni mkubwa sana, kama ambavyo umeona hapa, wanafunzi ni wengi sana na wao wenyewe wanafurahia huduma ambazo wanazozipata hapa, kwa sababu huko mitaani wanasikia mengi, lakini wanapokuja hapa na wanapata taarifa sahihi kutoka kwenye chanzo sahihi. Kwa hiyo mwitikio ni mkubwa sana.
An-Nuur Online TV, hawa ni baadhi ya wanafunzi ambao wameweza kufika katika banda la Abdurrahman Al-Sumait na wameweza kujionea mambo mbalimbali katika chuo hiki. Hebu tuwasikilize ni kitu gani haswa ambacho wameweza kufaidika nacho kutoka katika banda la chuo kikuu cha Abdurrahman Al-Sumait. Dada, asalamu alaykum.
Waalaikum salam.
Mambo vipi? Umetembelea banda la Abdurrahman Al-Sumait, umeonaje huduma zake?
Kweli nimetembelea na huduma zake nimeziona nzuri.
Kwanza hebu hujajitambulisha jina, unasoma shule gani, kidato gani?
Naitwa Nura Awadh Ali, nasoma kidato cha sita katika skuli ya Turkish Marif.
Naam. Naam. Labda upo kidato cha sita na umekuja kutembelea banda la Abdurrahman Al-Sumait, matarajio yako ni nini kutokana na huduma ambazo umeweza kuzipata leo hii katika banda hili?
Matarajio yangu inshallah Mwenyezi Mungu akitufanikisha kupata matokeo mazuri, nitaenda kujoin chuo hichi. Kwa jinsi alivyonieleza kimenipa hamu ya kwenda kukisomea.
Mashallah. Labda ni huduma gani ambayo imekuvutia sana?
Nimefurahi. Turkish language
Oh, Turkish language, mashallah.
na China language.
Oh, Chinese.
Nimependa alivyofahamisha, ndio nitaenda kusoma.
Naam. Mashallah, karibu sana.
Haya, asante.
Karibu sana. Shukrani sana.
Inakuwa hapa inakuwa ni inapanda, meaning ina change. Kwa hiyo ukisema ni, sema ni, sema ni, three different meanings. Okay? So this is what we're gonna do. For the beginners, unatakiwa ujifunze hanzi, unatakiwa ujifunze consonants, vowels, and also you have to learn the tones of how to read it. So this ni hao ni means you.
Wa Abdurrahman An-Nuur Online TV, bado tukiwa tunaendelea na interview mbalimbali katika banda hili la chuo kikuu cha Abdurrahman Al-Sumait.
Mbele yangu hapa ninao miongoni mwa viongozi ambao wanahusika katika chuo hiki na watatueleza ni kitu gani haswa ambacho wanakifanya katika meza yao hii. Dada, asalamu alaykum.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Mariam Khamis Ali, ni Head of Admission, Registration and Certification, Sumait University.
Naam.
Kwenye banda letu hapa tunaelezea kozi tofauti tofauti ambazo zipo Sumait University, lakini pia tunatoa huduma ya admission, maanake tunasajili wanafunzi ambao tayari wanataka kuomba kwa ngazi ya certificate mpaka masters. Kwa hivyo kwenye banda hili tunawaeleza kozi ambazo zipo, ada na scholarships. Pia tunawaelezea kuhusu kozi mbalimbali kama vile language courses ambazo head wetu tunaye hapa atawaelezea na yeye. Kwa hivyo hivyo ndio vitu ambavyo vipo Sumait University.
Umezungumzia kuhusiana na scholarship. Unazungumziaje kwa upande wa wanafunzi ambao wanataka kuomba scholarship kupitia Direct Aid?
Kusema la ukweli, mwitikio ni mzuri, japo pia tunasubiri matokeo ya form 6 yatoke, kwa sababu scholarship ni kwa wale ambao wanamaliza form 6 wamepata division 1 ndio ambao wataomba scholarship, na tunajua matokeo ni bado. Kwa hivyo bado tunasubiria tuone hali itakuwaje.
Labda unawaambia nini wale ambao wanatarajia kupata matokeo mazuri kuanzia sasa, wafanye nini katika kujiandaa na scholarship hiyo?
Kwa kweli kujiandaa kwanza, matokeo of course yatoke, lakini pia tumeshawaeleza vizuri kuhusu kozi zetu, vipeperushi vyetu pia vina namba za simu, kwa hivyo watawasiliana na sisi, lakini pia wajue courses ambazo zinatolewa Sumait University ili wajiandae kuomba courses za Sumait University, pia waombe na hizo scholarship za Direct Aid.
Labda scholarship hizo zinajumuisha kitu gani na kitu gani, ili angalau mtazamaji ambaye anafuatilia kipindi chetu hivi sasa aweze kufahamu sifa zinazohitajika, lakini pia aweze kufahamu kwamba itakava nini na nini katika scholarship hiyo.
Scholarship zinahusiana na wanafunzi ambao wamemaliza form 6 au amepata division 1. 1 ni kwa points zozote zile, lakini scholarship itakava tuition fee, yani malipo yale ya ada, atalipiwa ada yote, lakini pia itakava matumizi yake, lakini pia atapata hostel bure, lakini pia atakuwa na opportunity ya kupata pesa ya stationery kwa ajili ya kujikimu katika manini yake, masomo yake.
Shukrani. Na mtazamaji wa An-Nuur Online TV, baada ya kumalizana na afisa anayehusika na masuala ya udahili, ndani yangu hapa naye kiongozi ambaye anahusika na masuala ya language au lugha. Madam, salamu alaykum. Hali vipi? Hapa tuko moja kwa moja na An-Nuur Online TV, tumetembelea banda lenu la Abdulrahman Al-Sumait. Lipi ambalo unaweza ukawaeleza watazamaji kuhusiana na huduma ambazo mnazitoa katika banda hili?
Kama alivyoelezea hapa mwenzangu, hapa tulipo sisi tuko katika consultancy unit, tunafanya admissions kwa wanafunzi. Mtu yeyote akiwa anataka kuwa admitted kwenye masuala ya certificate na diploma, the door is open to her. Lakini mimi nahusiana na mambo ya lugha zaidi. Kwa hiyo all I can say, tunawakaribisha watu kuja kusoma Sumait mambo ya languages, especially Swahili language for the non-Swahili speakers, English language kama mtu anajua English lakini anataka kuimprove Kiingereza chake, like more advanced language, like ataongea lugha ya kisomi zaidi, more competition English and so forth. Tuna Arabic language, tunao wataalamu wetu mbalimbali kutoka Yemen, tuna wataalamu kutoka Sudan ambao wanadeal na Arabic language. And I'm the head of Chinese language, ambapo nadeal na kufundisha Chinese of course, and I do teach other courses, lakini I'm the head of Chinese language. Na when it comes to teaching Chinese, tunafundisha kwa levels tofauti tofauti. Tuna beginners, tuna intermediate, tuna advanced. So it depends na level ya mtu. When it comes, for example, kwa beginners, tunawapa like introduction, everything, vowels, consonants, how to write, the rules of writing and everything. Na pia tunafanya international exams when it comes to Chinese language. For example, tunafanya mitihani ambayo like last time tumefanya international exams ambazo I had to give them training for almost 2 months before the exam. Sa na hiyo mitihani inatoka direct from Beijing, it is Chinese proficiency testing ambazo tunazifanya na wanapata certificates ambazo zinakuwa recognized worldwide. So way better, I think. And the opportunity is very nice kwa wanafunzi wetu wa Sumait University, wanaweza wakajoin Chinese language for free.
Na wale wengine wa nje ambao sio Sumait students wanakuwa wanasoma, lakini they have to pay a certain amount.
Kwa ufupi tu watangazie watazamaji chuo cha Abdulrahman Al-Sumait kwa kupitia lugha ya Kichina.
欢迎参加苏美大学，报名你们，谢谢。
Naam, huyo ni kiongozi ambaye anahusika na masuala ya lugha ya Kichina katika chuo kikuu cha Abdulrahman Al-Sumait. Hapa anawakaribisha wale wote ambao wanatamani kujiunga na chuo hiki waweze kufika katika chuo hiki cha Abdulrahman Al-Sumait. Mbali na kozi ambazo watajiunga nazo, lakini wataweza pia kusoma Kichina bure. Nakaribishwa sana. Lakini pia mpenzi mtazamaji wa tu usiache kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare katika channel yetu pendwa hiyo, ili angalau uweze kupata yale yote ambayo yanajiri kwa wakati. Na mtazamaji wa An-Nur Online TV, tukiwa bado tunaendelea na interview mbalimbali katika banda letu la chuo kikuu cha Abdulrahman Al-Sumait. Pembeni yangu hapa naye mnufaika wa udhamini wa masomo kupitia Direct Aid. Atatueleza jina lake ni nani, anasoma chuo gani na kozi gani ambayo anasoma katika chuo hicho. Sheikh, asalamu alaykum.
Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mambo vipi?
Safi, kwema.
Hebu watazamaji wangependa kufahamu jina lako ni nani, unasoma chuo gani?
Kwa jina langu naitwa Ismail Ali Athmani na tokea katika chuo cha Abdulrahman Al-Sumaiti hicho kinachopatikana Chukwani. Ni mimi nasoma kozi ya ualimu wa Kiswahili na Kiarabu.
Naam, ni miongoni mwa mnufaika wa udhamini kupitia Direct Aid. Unauzungumziaje udhamini huo?
Udhamini huu kwanza una manufaa makubwa sana. Katika udhamini huu kwanza unalipiwa ada fulu, na maanisha kwamba unalipiwa wewe utarudisha, unaona. Kingine unalipiwa hostel, unaona, na hela ya kujikimu pia, una masuala ya stationery pia unalipiwa, na pia kingine masuala ya afya pia unalipiwa. Kwa hiyo nanufaika sana na huu udhamini.
Naam, unawaeleza nini wa Tanzania ambao wana sifa za kujiunga na chuo kikuu cha Abdulrahman Al-Sumait ili waweze kupata udhamini huo ambao na wewe umeweza kupata?
Naam. Mimi kwanza nawahamasisha ndugu wadogo zangu waliomaliza form 6 juzi kati, nawahamasisha sana wa huu udhamini ni una manufaa makubwa sana. Kwa yote ambayo yupo tayari kwa afanye haraka sana, ni fursa ambayo haitakiwi mtu kuikosa.
Nashukuru sana.
Asante, nashukuru.
Mtazamaji wa An-Nur Online TV, pembeni yangu pia hapa tunaye bidada ambaye ni mnufaika wa udhamini wa Direct Aid katika chuo kikuu cha Abdulrahman Al-Sumait. Dada atatambulisha jina lake na atueleze namna gani ambavyo ananufaika na udhamini huu. Dada, asalamu alaykum. Vipi hali? Hebu jitambulishe jina lako, nani, unasoma chuo gani na kozi gani ambayo unasoma katika chuo hicho?
Kwa majina naitwa Hawa Jumanne Isa, ni mwanafunzi wa chuo cha Abdurrahman Al-Sumaiti. Nasoma kozi ya Education History and Geography.
Naam, ni miongoni mwa wanufaika wa udhamini kupitia Direct Aid. Nini ambacho unaweza kuzungumzia kuhusiana na udhamini huo?
Kuhusiana na udhamini huu wa Direct Aid tunaweza kuzungumzia mambo mbalimbali yanayohusiana na mkopo. Huu udhamini unahusianisha vitu mbalimbali ikiwemo ada ya chuo, ikiwemo hostel, ikiwemo chakula, maradhi pamoja na bima ya afya unapatiwa bure ukiwa katika chuo cha Abdurrahman Al-Sumaiti.
Labda masharti yake makubwa ni nini ili mtu aweze kuupata udhamini huu?
Masharti makubwa hasa tunaangalia hapa ufaulu wa mwanafunzi kidato cha sita. Kidato cha sita tunaangalia ufaulu wa division 1 ndio ambacho tunaangalia kama kigezo kikubwa cha kupata huu udhamini wa Direct Aid.
Mpaka sasa una lolote ambao unaweza ukawaeleza wale ambao hawajafika katika banda la chuo kikuu cha Abdulrahman Al-Sumait lakini pia hawajafahamu banda hili linapatikana maeneo gani?
Kwa wale wote ambao hawajafika katika banda letu, banda letu linapatikana eneo la Kisonge area ni Michenzani. Waje hapa waweze kupata taarifa mbalimbali za juu ya chuo chetu kuhusiana na mkopo na kuhusiana na utaratibu wa kujiunga na chuo chetu cha Abdurrahman Al-Sumaiti kwa mwaka wa masomo 2022 2023.
Mtazamaji wa An-Nur Online TV, bado tunaendelea na mahojiano mbalimbali katika banda la chuo kikuu cha Abdulrahman Al-Sumait, na hapa nipo katika kitengo cha ujasiriamali. Chuo kikuu cha Abdulrahman Al-Sumait pamoja na taaluma ambao wanaipata, wanapata utaalamu pia wa kuandaa mambo mbalimbali. Hapa tuko katika banda ambalo wanahusika na uandaaji wa sabuni Marashi, scrub, lakini pia na product zingine. Tunaye mhusika hapa atatambulisha jina lake ni nani na ni bidhaa gani ambazo zinapatikana katika banda lake. Dada, salamu alaykum. Na mjitambulishe jina ni nani na banda lako linahusika na nini hapa?
Jina langu naitwa Aisha Said Omar, kwa jina la brand naitwa Aisha Mami Vibe. Instagram naitwa Aisha Mami Vibe.
Naam. Bidhaa ambazo zinapatikana katika banda hili ni bidhaa gani na bidhaa gani?
Kwanza Abdurrahman Al-Sumait chuo chetu tuna Chemistry Society ambayo inajikita na uvumbuzi wa vitu tofauti ambavyo hivi ndo vinatuwezesha sisi kutengeneza vitu tofauti kutokana na elimu tunayopatiwa na walimu wetu. Kwa hiyo mimi kama ni mshuhuda kutoka Sumait University, tumevumbua product zetu za organic ambazo watu imeonekana kuna tatizo kubwa la kutumia makemikali na krimu kwa ajili ya kutengeneza ngozi zao. Lakini sisi tumekuja na njia ya natural kabisa ambayo kuna product hapa ya coffee scrub. Hii coffee scrub inamsaidia mwanafunzi au mtu yoyote kutumia kuondosha mapimples, kukausha vipele pamoja na sabuni yake ya lemon, ya coffee pamoja na cloves ya sabuni. Vile vile kuna hii hapa ya lemon. Hizi zote hizi zinamsaidia mtu kuweka ngozi yake katika hali nzuri. Karibuni sana.
Asante sana. Labda kwa mtu ambaye hajabahatika kufika katika banda hili, kumpa direction aweze kufika hapa, unamwambia nini?
Karibuni sana kwanza Abdurrahman Al-Sumait. Lakini ukiingia tu hapa katika bango la Mapinduzi Square, ukinyoosha moja kwa moja banda la tatu kutoka mlangoni ni banda la Abdurrahman Al-Sumait. Kwa hiyo karibuni sana. Pia tunatoa ushauri wa ngozi, aina gani ya product anaweza kutumia kwa kutokana na aina ya ngozi yake aliyo. Karibuni sana.
Shukrani sana. Na mtazamaji wa An-Nuur Online TV, bado tupo katika banda la Abdurrahman Al-Sumait na hapa tunao wataalamu wa lugha ya Kichina katika banda hili. Watajaribu kuongea maneno mawili matatu kuhusiana na chuo kikuu cha Abdurrahman Al-Sumait. Karibu.
啊，他是李老师。
你好，孙老师，这是孙老师。
啊，他的英文名字是哈迪加。
孙老师的名字是 Sabrina。
那你随便说。
苏梅特大学以后会有汉语课，欢迎你们来学习。Karibu 苏梅特，苏梅特，
欢迎 Sumait 大学，Karibuni sana Sumait University. We are having Chinese language courses ambapo tutawafundisha like beginners, intermediate and advanced. And we have different levels of teaching. We have like for beginners tunawafundisha from the scratch. For the intermediate tunawafundisha vile vitu ambavyo watakuwa wamefaidika navyo kutoka beginners to the intermediate na advanced. Kwa kutaka kujua zaidi tunawakaribisha sana katika banda letu la Sumait University. 请欢迎们来参加。
欢迎你们来苏梅特大学学习。Karibuni sana。谢谢，再见。
再见。
Na mtazamaji wa An-Nuur Online TV, tukiwa bado tunaendelea na maonyesho katika banda letu la chuo kikuu cha Abdurrahman Al-Sumait, na hapa tupo katika kitengo cha matengenezo ya kompyuta. Mbele yetu tunaye mtaalamu ambaye atajitambulisha kwa jina ni nani na ni huduma gani ambazo anazitoa katika banda hili. Asalamu alaykum.
Kwa jina naitwa Waalaikum salam. Kwa jina naitwa Saleh Saidi, ni mwanafunzi kutoka chuo cha kikuu cha Abdurrahman Asmaiti. Nipo hapa katika maonyesho ya TCU ya elimu ya juu kwa ajili ya kutoa huduma ya computer maintenance, na tunatoa huduma ya computer maintenance bure kwa upande wa software bure zote, software zote ambazo zinatumika katika kompyuta zote tunatoa huduma hiyo bure. Lakini kwa upande wa hardware, mtu akija na kompyuta na tatizo la hardware anaweza kununua, sisi tunaweza kumtengenezea bure. Hii ni fursa, mjoni, karibuni sana katika banda letu la Sumait University. Karibuni sana, karibuni sana.
Naam, labda mtu akifika hapa ni kitu gani hasa ambacho anatakiwa akifahamu kwa haraka haraka kuhusiana na kompyuta?
Kwanza tunamuelewesha kuhusiana na matatizo ya kompyuta yenyewe. Endapo mteja atakuja ama mtu aliye na kompyuta yake na tatizo atakuja, kwanza tunamuelewesha tatizo gani kompyuta yake inalo. Pili, tunampatia some program ambazo zinaweza kumsaidia kwa ajili ya ulinzi wa kompyuta yake. Tatu, tunaweza kumpa ushauri Jinsi ya kutumia kompyuta yake isilete madhara ya aina yoyote.
Kushukuru sana.
Asante sana, karibu tena.
Asante sana. Alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na watazamaji wangependa kufahamu jina lako ni nani na unafundisha shule gani?
Naitwa Teacher Mwita Abdallah Suleiman kutoka Zanzibar Steiner School. Ni mwalimu wa English mostly. Yeah.
Karibu sana katika banda letu la Abdulrahman Al-Sumait.
Na nakushukuru, asante.
Ukiwa ni miongoni mwa wanafunzi waliomaliza katika chuo kikuu cha Abdulrahman Al-Sumait na umefika leo katika kujionea huduma ambazo anazitoa. Lipi ambalo unaweza ukalizungumza kuhusu chuo cha Abdulrahman Al-Sumait?
Yeah, kwa kweli ni chuo maarufu sana Zanzibar na ni chuo ambacho ukisoma hutajuta. Kuna opportunities nyingi sana kwa wanafunzi, kwa walimu, mazingira mazuri. Tunashukuru alhamdulillah, sisi tumesoma na tumemaliza, na wengine na washauri na waende, watasoma, watamaliza na mwisho wa siku watafanikiwa.
Shukrani sana.
Nakushukuru.
Ninaye mwanafunzi hapa ambaye pia ataitambulisha jina lake na tuambie amenufaika vipi na huduma ambazo amezipata katika banda letu la chuo kikuu cha Abdulrahman Al-Sumait. Kaka, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Naam, jitambulishe jina, tuambie unatoka shule gani?
Naitwa Said Salum Said, natoka shule ya Zanzibar Steiner School iliyopo Kijichi.
Naam, hebu umetembelea banda la chuo kikuu cha Abdulrahman Al-Sumait. Huduma zake umezionaje?
Huduma zake kwa kweli ziko vizuri, tumeziona, tumeelezwa kwa vizuri na tunatarajia tukimaliza na sisi form 4 tutakuja kusoma na sisi hapa Al-Sumait.
Shukrani sana.
Haya, haya, asante, nashukuru.
Karibu sana. Shukrani.
Kwa majina anaitwa Said Ahmad Hamisi, ni mwanafunzi wa chuo kikuu cha Abdulrahman Al-Sumait, ni mwaka wa tatu, nasomea kozi ya IT ama teknolojia ya habari. Mimi kifupi ni mwanafunzi ambaye nimevumbua mfumo maalumu ambao ni mfumo wa uokoaji wavuvi baharini. Mfumo huu lengo na madhumuni ni kwenda kufanya uokozi kwa wale wavuvi ambao wanapata dharuba katika sehemu za bahari. Kwa hiyo mvuvi wenyewe na boti yake anatakiwa asajiliwe kwenye mfumo wa uokoaji ambao kutakuwa na kituo maalum cha uokozi. Kwa hiyo atasajiliwa mvuvi, lakini pia boti yake pia itabidi isajiliwe, baadaye itakuwa plate number ili ijulikane kama chombo hichi cha mtu fulani na namba fulani. Kwa hiyo wakati mvuvi aenda katika harakati za kwenda kuvua, boti yake itakuwa sasa kama inafunga katika level ambayo analazimisha kufikia, basi itakuwa hiyo level ya hatari. Kwa hiyo sensa atakapofunga itakuwa itakuwa na GPS, ambayo GPS itakuwa ina location wakati anaenda kuvua. Kwa hiyo kila kutembea na dharuba ama maji yanakuwa mengi katika bahari, ama bahari pengine haipandi balance ya lakini mawimbi yanakuwa makubwa ya uokoaji kwamba chombo namba fulani cha mtu fulani kiko katika hali mbaya, kwa tunaomba uokozi wa haraka. Lakini pia vile vile chombo tumeweka dakika nusu saa mpaka saa kasoro. Kwa hiyo ikifika mida hii bado chombo hakiko katika hali ile ya kawaida, itabidi sasa chombo kifuatwe na kuangaliwa zaidi jinsi, yani jinsi kile chombo kilivyo. Lakini pia mvuvi wenyewe anavaa kifaa maalum kwenye mkono wake ambayo ni tagi. Kwa tagi hiyo anatakiwa avae mvuvi wakati anapoenda akivua. Kwa hiyo atavaa ile, lakini tunajua mvuvi baadaye akiwa hivyo anakuwa sometime hali ya hewa inabadilika, upepo unakuwa mkubwa. Kwa hiyo upepo ukiwa mkubwa, mvuvi mara huenda akapotea direction ya mazingira ambayo yuko.